Kuna kipindi ambacho mtu anapitia mpaka anashindwa kujua ni nani ambaye atanisaidia, lakini vile vile je, chozi nitakalolitoa ni yupi ambaye atalithamini? Bibi Halima Athuman mwenye umri wa miaka 78, mkazi wa Manzese-Uzuri jijini Dar es Salaam, amemwangukia Rais John Pombe Magufuli akimwomba msaidie kwani kuna mtu anataka kumdhulumu nyumba yake. Akizungumza na gazeti letu pendwa la Ijumaa Wikienda akiwa kitandani nyumbani hapo Manzese-Uzuri, Bibi Halima alidai mtu huyo anayetaka kumdhulumu nyumba hiyo ni mumewe ambaye alifunga naye ndoa mwaka 1962. "Niliolewa na huyu mwanaume mwaka 62. Katika maisha yetu tulijaliwa watoto 9, lakini wanne wamefariki dunia. Niliishi naye kwenye nyumba za kupanga ambapo tulianzia Kisutu kisha Jangwani. Baadaye tulifanikiwa kupata eneo hili la Manzese-Uzuri ambalo tulilinunua kwa shilingi 150 mwaka 72. Tulijikusanya huku mimi nikiwa nauza vitumbua hadi tukafanikiwa kujenga nyumba tatu, maana eneo hili lilikuwa ni kubwa. Mwaka 96 mume wangu alioa mwanamke mwingine na baadaye akaongeza mwingine tena. Hapo ndipo tatizo lilipoanzia, maana alikata mawasiliano na mimi na watoto wangu. Nilihangaika mwenyewe na watoto hadi wakakua. Baadaye mume wangu aliamua kuuza nyumba mbili bila kunishirikisha. Ikabaki nyumba moja yenye vyumba vitatu, na hao wake wenzangu wamepewa nyumba na vyumba vingine wanakaa pangaji, ambapo mimi sipati hata shilingi. Kilichonishangaza zaidi ni kitendo cha mume wangu kuja kuniambia anipe shilingi milioni 8 ili niondoke kwenye nyumba yangu ambayo nilijitolea jasho langu ili aiuze. Siwezi kuondoka kwenye nyumba yangu kwa sababu ni jasho langu na yeye ameshauza nyumba mbili bila kunipa hata shilingi moja. Ilibidi niende serikali za mitaa ambapo kesi yetu ilisikilizwa, tukaambiwa twende wilayani Kinondoni. Kule wilayani nilikutana na mwanasheria akanisikiliza, ndipo mume wangu akaambiwa yeye ameshauza haki yake, hapa palipobaki ni kwangu. Pamoja na kuambiwa hivyo, mume wangu ameendelea kunishinikiza kuuza nyumba na kutishia kunitupia vitu nje. Nimeshaenda kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda lakini sijafanikiwa kumzuia. Hivyo namwomba Rais Magufuli anisaidie nipate haki yangu, alisema bibi huyo ambaye ni mgonjwa mwenye hali mbaya. Gazeti letu pendwa lilimtafuta mwanaume huyo ambaye alisema hawezi kulizungumzia jambo hilo kwani lipo serikalini. Lakini vile vile alipotafuta mjumbe wa serikali za mitaa, simu yake iliita bila kupokelewa. Ukiwa kama mwanasheria ama mtu ambaye unahisi unaweza kumsaidia bibi huyo, tafadhali tujuze ili tuweze kumpa msaada, kwani haki ya mtu haipotei. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Judith Mlwale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.